Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Muungano wa madaktari wa Kenya na chama cha wahadhiri watishia kugoma kwa madai ya kutokuwa na bima ya afya, uhaba wa vifaa na marupurupu. Mazungumzo juu ya Libya yaendelea siku ya tatu leo nchini Morocco kati ya pande zote zinazohasimiana. Wakazi wa jimbo kuu la Ethiopia wajitayarisha kwa uchaguzi wa bunge wenye utata kesho. Karibu, naitwa Mary Mgawe, twende pamoja katika matangazo haya katika dakika 30 zijazo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania imetoa taarifa ya maamuzi ya mwanzo ya rufaa zilizowasilishwa na wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo mbalimbali ya uchaguzi nchini humo. Taarifa ya tume iliyotumwa kwa vyombo vya habari imeeleza kuwa bado inaendelea kushughulikia rufaa ilizozipata, na kuanzia leo tarehe 8 tume imeanza kutoa maamuzi ya rufaa hizo. Kwa kuanzia imetoa maamuzi ya rufaa 55.
Imekubali rufaa 15 na kuwarejesha wagombea katika orodha ya wagombea. 2, imekataa rufaa 15 za wagombea ambao hawakuteuliwa. 3, imekataa rufaa 25 za kupinga walioteuliwa. Tume imechambua vielelezo, nyaraka na maelezo ya warufani na warufaniwa vilivyowasilishwa ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi. Uamuzi uliofanywa na tume katika rufaa hizo umewarejesha baadhi ya warufani kwenye orodha ya wagombea. Tume itaendelea kutoa matokeo baada ya usajili na uchambuzi wa rufaa hizo kuanzia leo, kesho na kuendelea.
Na hata hivyo, wakati tume ikitangaza kuanza kutoa maamuzi ya rufaa hizo, vyama vya siasa vya upinzani ambavyo wagombea wao wamekata rufaa kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakisisitiza tume kuwarudisha wagombea wao wote kushiriki katika uchaguzi mkuu Oktoba. Na huko Kenya, visa vya maambukizi ya virusi vya korona vikiwa vinaanza kupungua nchini humo, mvutano baina ya wahudumu wa afya na serikali umeanza kutokota. Hii ni baada ya muungano wa madaktari nchini Kenya KMPDU pamoja na chama cha wahadhiri UASU kutishia kugoma kwa madai kuwa hakuna bima ya afya kwa madaktari, uhaba wa vifaa na ukosefu wa marupurupu. Hata hivyo, hatari inaonyesha kwamba huduma muhimu zinaweza kuzorota.
Na kama miungano KMPDU na UASU hatutakubali mishahara ikatwe na marupurupu kuondolewa bila sababu za msingi. Hawana bima ya afya, hawana hakikisho kwamba tukipoteza hata mmoja wao kutakuwa na malipo, na pia hakuna vifaa kinga zile tunaita PPEs. Kwa hiyo bila ya haya kutekelezwa, basi kutakuwa na mgomo, na itakayoathirika ni huduma za afya katika hospitali ya Kenyatta National Hospital.
Kwa mujibu wa madaktari hao, makubaliano yao ya mwaka 2017 kati yao na serikali kuhusu jinsi ya kuboresha utendaji kazi kwa wahudumu wa afya na kusawazisha inaendelea kutekelezwa polepole. Baada ya siku 14 huenda Wakenya wakapitia changamoto kuu ya kutafuta huduma za afya endapo hatua mwafaka hazitachukuliwa ya kuzima mgomo huo ambao unanukia.
Kama kweli tunataka na tunataka kwamba huduma za afya ziwe bora katika nchi hii, basi wale wanaofanya kazi hiyo ya kutoa huduma hizi waweze kupewa vile wanavyohitaji. Bila hiyo tutaumia sisi wote, na watakaoumia zaidi ni Wakenya ambao wanategemea sana Hospitali zetu za umma.
Katika kipindi cha janga la korona, wahudumu zaidi ya 1,000 wameambukizwa virusi hivyo, huku wahudumu 16 wakiwa wamefariki kutokana na korona nchini Kenya. Na jumuiya ya Ulaya inataka kubadilisha uchumi wake kuwa wa kujitegemea zaidi kutoka kwenye nchi zenye nguvu duniani kama vile Asia na Marekani katika uzalishaji wa madawa na utengenezaji wake. Mwenyekiti wa viongozi wa jumuiya ya Ulaya Charles Michel amesema hivi leo. Akizungumza katika mkutano wa kiuchumi huko Brussels, mwenyekiti huyo amesema mkakati huo wa kujitegemea wa mataifa 27 ni muhimu kama mradi wa Umoja wa Ulaya katika karne ya sasa. Amesema Umoja wa Ulaya unataka kuwa na nafasi yake yenyewe katika kuzalisha dawa na bidhaa nyingine muhimu. Ufaransa na nchi nyingine za Umoja wa Ulaya zimekuwa na wasiwasi kuhusu usambazaji kwa uchumi wa Ulaya baada ya janga la COVID-19 kudhoofisha uchumi mwezi Februari katika maeneo mengi ya uzalishaji wa dawa hizo huko China, ambayo inatengeneza 80% ya bidhaa ghafi kwa ajili ya mawakala walioko tayari katika baadhi ya madawa au vifaa vingine katika sekta ya magari.
China imesema kwamba inamzuia mwandishi wa habari wa Australia anayefanyia kazi shirika la habari la nchi hiyo kwa sababu za kiusalama. Kukamatwa na kuzuiliwa kwa Cheng Lei ni hatua ya hivi punde inayozorotesha zaidi uhusiano kati ya nchi hizo mbili. China imetahadharisha raia wake kwenda Australia, huku Australia ikiwatahadharisha raia wake kuingia China. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Zhao Lijian, amesema kwamba mwandishi huyo wa habari anazuiliwa kwa makosa ya kihalifu na kuhatarisha usalama wa China, akiongezea kwamba uchunguzi unaendelea. Wawakilishi wa serikali zinazozozana nchini Libya wamekutana kwa siku ya pili nchini Morocco kwa mazungumzo ya kutafuta amani baada ya pande zote kutangaza kuacha mapigano kwa muda. Mazungumzo hayo yameandaliwa na Morocco ambayo ilisimamia mazungumzo ya amani ya mwaka 2015 yaliyopelekea kuundwa kwa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa nchini Libya. Mazungumzo ya sasa yanafanyika mjini Bouznika, kusini mwa Rabat. Katika hotuba kwa wahusika wakati wa ufunguzi wa mazungumzo, waziri wa mambo ya nje wa Morocco Nasser Bourita amesema kwamba nchi yake imetoa fursa kwa Libya kujadiliana kuhusu maswala yanayowatenganisha kwa lengo la kuwaleta pamoja. India na China zimeshutumiana, kila upande ukidai kwamba wanajeshi wa upande mwingine wanafanya vitendo vya uchokozi kwa kufyatua risasi za tahadhari kwenye mpaka wanaozozania, licha ya kuwepo mazungumzo yenye lengo la kumaliza mgogoro huo. China imesema kwamba wanajeshi wa India wameingia katika sehemu inayoshikiliwa kwenye mpaka huo wenye mzozo na kufyatua risasi za kutoa tahadhari dhidi ya wanajeshi wa China waliokuwa wanashika doria, hatua ambayo China inasema inakiuka makubaliano yaliyopo. India imekanusha madai hayo na kudai kwamba wanajeshi wa China walijaribu kuzingira mojawapo ya kituo chao cha kijeshi, hatua ambayo imetaja kama uchokozi mkubwa sana. Majirani hawa wawili wenye silaha za nyuklia wamekuwa wakizozania sehemu ya mpaka ya jangwa lenye baridi kali la Ladakh tangu mwezi Mei. Na kituo cha haki za kibinadamu nchini Yemen kimeripoti kwamba zaidi ya watoto 7,000 wamejeruhiwa na wengine kuuawa nchini humo tangu mwaka 2015. Ripoti hiyo inashutumu muungano wa wanajeshi unaoongozwa na Saudi Arabia kwa kulenga watoto wa Yemen tangu mwezi Machi mwaka 2015. Inasema kwamba idadi ya watoto waliouawa kutokana na mashambulizi ya angani ya wanajeshi hao kati ya mwaka 2015 na 2020 imefikia watoto 3468 na wengine 3804 wamejeruhiwa. Asilimia 91 ya vifo hivyo vimesababishwa na mashambulizi ya angani yanayotekelezwa na wanajeshi hao.
Naam, huo ulikuwa ni mfululizo wa habari mbalimbali za dunia. Uamuzi wa jimbo kubwa la Ethiopia la Tigray kuendelea na uchaguzi wa bunge hapo kesho Jumatano kwa kukaidi amri ya serikali kuu iliyotaka uchaguzi huo kuahirishwa kutokana na janga la korona unamulika mgawanyiko ulioko kwenye serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Ahadi yake ya kujaribu kuleta demokrasia ya kweli nchini Ethiopia mnamo miaka miwili iliyopita imehujumiwa na mivutano na hata ghasia mara nyingine. Harrison Kamau anatuarifu zaidi kutoka Silver Spring, Maryland.
Jimbo la Tigray ambalo wakati mmoja lilikuwa na ushawishi mkubwa kwenye siasa za Ethiopia limepoteza ushawishi huo katika utawala wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed na hivi sasa linazusha changamoto kubwa katika siasa za nchi hiyo. Mvutano mkubwa huenda unadhihirika hapo kesho iwapo jimbo hilo litaweza kuendelea na uchaguzi wa kuchagua wabunge kwa ajili ya viti 190 vya bunge la jimbo, kinyume na matakwa ya serikali kuu kuahirisha zoezi hilo kutokana na janga la virusi vya korona. Hatua hiyo inaonekana kama mojawapo ya hivi karibuni inayodhihirisha namna utawala wa jimbo hilo unajichukulia kama jimbo huru. Kiongozi wa chama cha kupigania uhuru wa Tigray TIP, Gami Bahe, anasema kuwa hatua ya viongozi mjini Addis Ababa huenda ikapelekea ukosefu wa utawala na ghasia.
Of Abiy, so many people have started to question Ethiopia itself, and many in the intelligentsia, the youth, have started to agree with our analysis.
Watu wengi wanaweza kushuku utawala wa Ethiopia na watu wengi hasa vijana wameanza kukubaliana na msimamo wetu. Wakati huu tunachoshuhudia ni uungwaji mkono mkubwa sana kuliko tulivyotarajia.
So at this moment, the acceptance is beyond our expectation.
Jimbo la Tigray katika siku za karibuni limechukua hatua kali kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona ikilinganishwa na maeneo mengine ya nchi ambapo mara nyingi wageni wanapoingia wanalazimika kuenda kwenye karantini. Jimbo hilo pia limewasiliana na Saudi Arabia na kupendekeza kuwa wapokee wahamiaji wa Ethiopia wanaodai kutelekezwa na utawala wa Abiy. Chama tawala cha Tigray People's Liberation Front ama TPLF kiliongoza mapinduzi yaliyoondoa utawala wa kikomunisti wa Derg mwaka wa 1991. Viongozi kutoka kabila hilo ndogo ambalo ni asilimia 6 pekee ya watu milioni 110 walioko Ethiopia lilitawala serikali ya muungano ya Ethiopia kwa karibu miongo mitatu. Utawala huo hata hivyo ulifika kikomo chake baada ya maandamano makubwa ya kudai mageuzi ya mwaka wa 2018 yaliyomleta Abiy madarakani.
ማንነቴ ምንጭ ክብር ነሽ ኢትዮጵያዬ ለኔ።
Abraham Gebremedhin ambaye ni mwanamuziki mashuhuri kutoka Tigray anasema kuwa wameachwa nyuma na kwamba sasa ni wakati wa kusimama na watu, mashabiki pamoja na serikali ya Tigray.
በዘመኔ አይቼው በማላውቀው ሁኔታ የትግራይን ሕዝብ ጥግ የማስያዝ ሁኔታ እያየሁ ነው።
Wamewabana sana watu wa Tigray kwa viwango ambavyo havijawahi kushuhudiwa. Watu wa Tigray walipigania umoja wa taifa hili zaidi ya watu kutoka maeneo mengine yote.
የትግራይ ሕዝብ ለኢትዮጵያ አንድነት ከሌሎች ሕዝቦች ጋር።
Viongozi kutoka chama cha TPLF wanadai kulengwa kwenye vita dhidi ya ufisadi, kuondolewa kwenye nyadhifa za serikali pamoja na kulaumiwa kutokana na matatizo yanayokumba taifa hilo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na kampuni ya Marekani inayofanya utafiti wa sarafu mbadala kwa jina la Chainalysis imesema kuwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja uliopita ubadilishanaji wa sarafu aina ya cryptocurrency kutoka na kuingia barani Afrika umeongezeka kwa asilimia 40 kuanzia Julai mwaka uliopita na kufikia dola milioni 315 kufikia Juni mwaka huu kwa miongoni mwa wafanyabiashara na watu binafsi. Watumiaji wa sarafu hizo ambazo ni pesa katika mtandao wanasema kuwa mfumo huo umerahisisha namna wanavyofanya biashara zao pamoja na kuchukua muda mfupi huku faida ikiongezeka. Mfano mzuri ni Nigeria ambako matumizi ya sarafu hiyo aina ya Bitcoin yanasemekana kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Abolaji Odunjo na mfanya biashara wa kuanza simu za mkononi nchini Nigeria anayefanya biashara kwa kutumia sarafu ya Bitcoin anaeleza.
With Bitcoin.
Sisi hutumia sarafu ya Bitcoin kwa kuwa ni njia rahisi ya kufanya biashara ambayo haitozwi riba wala haitohitaji kununua dola au kubadili sarafu ya naira kuwa dola kabla ya kuagiza bidhaa zako.
Na mwezi Juni mwaka huu biashara kupitia sarafu ya cryptocurrency nchini Nigeria ilikuwa yenye thamani ya dola milioni 55 wakati kiwango cha biashara kikipanda kwa zaidi ya asilimia 55. Hata hivyo, mataifa mengi ya Kiafrika bado hayajaidhinisha utumiaji wa sarafu hizo kisheria na mara nyingi biashara zake hufanywa na mawakala kutoka sekta isiyotambuliwa kisheria. Ni sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya Duniani Leo. Tunakamilisha na tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, na kama ujuavyo, basi kila siku ya Jumanne tunakuwa na ile makala ya afya, ambapo siku ya leo mwenzangu Adija Riami yuko studioni akijiandaa kabisa kukuletea habari murwa za masuala ya afya. Tembelea pia mtandao wetu wa VOA Swahili kupata habari nyingi kemkem na kujua yale yanayoendelea katika ulimwengu wa habari. Tutarejea baada ya tangazo hili.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mkuu wa baraza la mawaziri wa Japan Yoshihide Suga, mgombea anayeongoza katika uchaguzi wa kuziba nafasi ya waziri mkuu wa Japan anayejiuzuru Shinzo Abe, anaweza kuitisha uchaguzi wa haraka ili kuimarisha msimamo wake wa kisiasa ikiwa atakuwa waziri mkuu wa nchi hiyo ajaye. Kwa mujibu wa gazeti la Asahi ambalo liliripoti kwanza habari hiyo Jumanne, wakati kiongozi huyo wa chama tawala cha Liberal Democratic Party akianza rasmi kampeni yake ya kuwania uongozi. Ushindi unaonekana kuwa wazi wa kuwa waziri mkuu kwa sababu ya wingi wa wajumbe wa LDP katika bunge. Suga alianza kampeni zake kwa kutoa hotuba Jumanne. Anapambana na waziri wa ulinzi Shigeru Ishiba na waziri wa zamani wa mambo ya nje Fumio Kishida katika kinyang'anyiro hicho cha LDP, lakini tayari ameshaimarisha uungwaji mkono wake katika makundi mengine ya chama. Takwimu zilizotolewa jana zinaonyesha kuwa uchumi wa Japan umedorora zaidi kuelekea kuwa mbaya katika robo ya pili, wakati janga la kiafya lilipopunguza biashara zaidi tofauti na ilivyofikiriwa hapo awali. Tuelekee katika taarifa nyingine na tupie jicho huko DRC ambako mwandishi wetu wa Austere Malivika anatuarifu kuwa mashirika ya kina mama nchini DRC yameomba kushirikishwa katika mkutano wa marais wa kanda ya maziwa makuu unaotarajiwa kufanyika Goma tarehe 10 kujadili masuala ya usalama na maendeleo katika kanda nzima, hasa swala la uasi kutoka makundi ya waasi mashariki mwa Kongo kwa zaidi ya miaka 25.
Tunapenda tupate nafasi kwanza ndani ya mkutano, na tukipata nafasi tupate vile namna ya kuacha malalamiko yetu kuhusu mauaji ya katika Est de la RDC. Watu wengi wanakufa, majambazi wanakuwa wengi, ni sherti tuwaambie na tunajua watapata suluhisho.
Na wengine, marais wengine wanapaswa kushirikishwa kulingana na sheria za Umoja wa Mataifa zinazoomba wanawake kushirikishwa katika masuala ya amani ya maziwa makuu. Wananchi mitaani wameomba Uganda na Rwanda kutafuta suluhisho kuhusu waasi kutoka nchi zao wanaopakana mashariki mwa Kongo kama vile FDLR kutoka Rwanda na ADF kutoka Uganda.
Tunangojea vingojo vingi kwa Rais Paul Kagame, sababu miaka nenda miaka rudi anaendelea kusema eti Kongo ina wahifadhi wa FDLR na kwa ngambo ingine yeye mwenyewe anahifadhi waasi wengi. Alafu tunatamani vile vikwazo viondoke, watu wa FDLR wapashe kupata jibu namna pekee. Kama Kagame atakubali kuzungumza na wa FDLR itatusaidia.
Wanaotarajiwa kukutana Goma ni marais kutoka Uganda, Rwanda, Burundi, DRC na Angola, ambako tayari wajumbe wameanza kuwasili kutoka serikali mbalimbali kwa ajili ya maandalizi. Mahakama moja ya Algeria leo inatarajiwa kuanza kusikiliza kesi ya mwandishi wa habari Khaled Drareni kupinga hukumu ya miaka 3 jela iliyotolewa mwezi uliopita katika kesi inayoonekana kama kikwazo katika uhuru wa habari kwenye taifa hilo la Afrika Kaskazini. Drareni mwenye umri wa miaka 40, mhariri wa shirika la habari la Casbah Tribune na mwandishi wa kujitegemea katika televisheni ya lugha ya Kifaransa ya TV5 Monde, alikutwa na hatia ya kuchochea mkusanyiko usiokuwa na silaha na kuhatarisha umoja wa kitaifa katika uandishi wake wa habari kwenye maandamano ya Hirak ambayo yalimuondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Abdelaziz Bouteflika mwaka jana. Nje ya mahakama leo, waandamanaji wa Algeria waliimba Khaled Drareni, mwandishi wa habari huru, wakati gari lililokuwa limembeba mwandishi huyo likiwasili mahakamani hapo. Jumuiya ya waandishi wa habari wasiokuwa na mipaka ambayo pia Drareni anafanya kazi imepinga hukumu ya kufungwa jela dhidi ya mwandishi huyo aliyetolewa Agosti 10 ikidai kuwa ni ya kiholela na ya kipuuzi na ya vurugu.
Naam, katika habari nyingine, wahamiaji kutoka mataifa mbalimbali waliokwama huko Panama wanazidi kukata tamaa na wanaitaka serikali ya nchi hiyo kuwaruhusu waendelee na safari yao ya kufika Marekani. Mkamiti Kibayasi anasoma taarifa kamili.
Kituo cha muda kwa kila mhamiaji anayesafiri kutoka Amerika Kusini kwenda Marekani kilifunga mipaka yake Machi 16 kama sehemu ya mkakati wa kitaifa unaolenga kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Hakuna mtu yeyote aliyeingia huko, na wahamiaji wapatao 2,000 kutoka Haiti na mataifa machache ya Afrika na Asia walikwama katika kambi kwenye msitu wa mipaka ya kaskazini na kusini mwa Panama. Dupelat Loret alikimbia Haiti baada ya tetemeko kubwa la ardhi nchini mwake mwaka 2010.
Mwambie walinipeleka hospitali, sijui jina lake. Walisema watanifanyia upasuaji, lakini hawakuwahi kufanya hivyo. Walisema hakuna nafasi ya operesheni hiyo, kwa sababu walikuwa na kesi nyingi za virusi vya korona na hivyo hakuna nafasi kwa ajili yangu. Sasa nahisi siwezi kusubiri tena.
Ni hadithi hiyo hiyo katika eneo jirani la Penitas, mahala ambako mwezi Agosti wahamiaji takriban 1,000 walishutumiwa na polisi kwa kuchoma moto mahema yaliyohifadhi vifaa vya madawa kwenye kambi nyingine. Wahamiaji wengi waliokwama huko Panama waliondoka Haiti baada ya tetemeko la ardhi la mwaka 2010 ambalo lilisababisha uharibifu mkubwa katika nchi. Walitumia miaka kadhaa kufanya kazi huko Brazil na Chile, wakiweka akiba ya fedha ili waendelee na safari upande wa kaskazini, na hawawezi kufikiria kurudi kwenye hali mbaya kuliko ilivyokuwa awali. Jean Edoli ni Mhaiti mwenye umri wa miaka 30, yupo hapa na mkewe pamoja na watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na mwingine mwaka mmoja ambao walizaliwa Chile.
Tunakula wali kila siku, sijui kama hii ni dawa ya kunitibu mimi na virusi hivi vinavyoitwa korona. Sijui ni kwa nini tunakula wali pekee. Asubuhi tunakunywa kahawa, huwezi kumpatia kahawa mtoto. Hawatulishi vizuri, tunalishwa kama mbwa.
Serikali ya Panama inasema inawapatia wahamiaji msaada wa kibinadamu. Imejenga kambi mpya ikishirikiana na kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa masuala ya wakimbizi.
El gobierno de Panamá le pide a ellos, hey, calma, ya hemos pasado más de 6 meses, ya lo que queda es poco, ya se ve una luz en el camino, como vuelvo y repito.
Serikali ya Panama inawataka wawe watulivu. Tayari tumeifanya kazi kwa miezi 6, kilichobaki ni kidogo. Mwangaza unaweza kuonekana mwisho wa barabara.
Así que se le pide calma porque el tránsito de ellos, si todo sale bien, puede iniciar en un momento.
Ninarudia kusema hivi, tumewaomba wawe watulivu kwa sababu mpango unawahusu, ikiwa kila kitu kitaenda sawa, unaweza kuanza wakati wowote pale kanuni za afya zinaporuhusiwa.
Así que se le pide calma porque el tránsito de ellos, si todo sale bien, puede iniciar en un momento dado que las normas sanitarias se...
Mmiminiko wa wahamiaji kupitia msitu hatari na mnene wa Darien umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya mwongo mmoja. Hii ni mara ya kwanza kwa mamlaka kuizuia huduma ya dharura ya afya kimataifa. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Na barabara kabisa, kama nilivyokudokeza hapo awali kwamba tutakuwa na makala ya afya, na hivi leo tunatupia jicho huko Somalia ambapo tunaarifiwa kwamba mamlaka za afya nchini humo zinasema idadi ya wajawazito wanaopatiwa huduma za afya na chanjo imeshuka katika kipindi hiki kwa sababu wengi wanahofia kukumbwa na COVID-19 endapo watafika kliniki au hospitali. Wafanyakazi wa afya wana wasiwasi kuwa ukosefu wa huduma za afya kwa wajawazito na watoto kunaweza kupelekea wimbi la magonjwa ambayo yatawaathiri zaidi kuliko hata COVID-19. Hadija Riami anasimulia zaidi katika taarifa hii ifuatayo. Hebu tuitizame.
Amina Mustaf na familia yake wamekoseshwa makazi kwa sababu ya ukame miaka 3 iliyopita, na tangu wakati huo wamekuwa wakiishi katika kambi moja mjini Mogadishu. Mtoto wake wa wiki 3 anahitaji chanjo, lakini ana hofu kubwa huenda akaambukizwa COVID-19 akienda kliniki. Mustaf anasema ni hofu ya kawaida miongoni mwa kina mama katika kambi.
Waxaa waaye talaalka waxaa u aadi waaye cabsi dartiisa.
Siwezi kwenda kwenye kituo cha afya kwa sababu ya COVID-19. Inasema kote duniani. Nahofia afya yangu na ya mtoto wangu.
Tuna wasiwasi wa kuambukizwa virusi kwenye kituo cha afya. Mtoto wangu na mimi tumeshindwa kwenda kituoni kupatiwa chanjo muhimu. Yote ni kwa sababu ya COVID-19.
Wafanyakazi wa huduma za afya wameshtushwa na kushuka sana kwa idadi ya watoto wanaopatiwa chanjo na wanaofikishwa kliniki wakati huu wa janga. Wafanyakazi wa kujitolea kama Sadia Ahmed wanakwenda nyumba kwa nyumba kuzisihi familia kuwachanja watoto wao, lakini si kazi rahisi.
Haa, hoos u dhac uu ku yimid, sababtoo ah hooyo walba waxay ka cararaysaa inay.
Kila mama awe mjamzito au ananyonyesha, anasema hayuko tayari kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya chanjo. Wengi wanahofia kupata COVID-19.
Kama hili halitazungumziwa, Somalia huenda ikaona kupanda kwa matatizo ya kupumua, surua na utapia mlo, linasema shirikisho la kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC. ICRC inasema idadi ya watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 na wanawake wajawazito kwenda kwenye kliniki za Mwezi Mwekundu nchini Somalia imeshuka sana kwa zaidi ya nusu katika kipindi cha zaidi ya miezi 7 ya mwaka huu ukilinganisha na mwaka 2019.
Cudurkan caabuqa loo yaqaan coronavirus kaasoo saameeyey
COVID-19 imeathiri vibaya sana nchi nzima na kuwalazimisha kina mama na watoto kutokwenda kwenye vituo vya afya kwa ajili ya chanjo kwa hofu ya kupata virusi. Chanjo kipindi hiki itapelekea watoto wengi zaidi kupata magonjwa ya kuambukiza.
Wizara ya Afya ya Somalia inafahamu kuna tatizo.
Waa run xaqiiq.
Kwa hakika tumebaini kwamba idadi ya chanjo imeshuka sana kutokana na kuzuka kwa COVID-19. Hata hivyo, Wizara ya Afya ya Somalia inabuni njia mpya za kuwasihi watu kukumbatia chanjo kama njia ya kuzuia magonjwa ya kuambukiza na kupunguza viwango vya vifo vya watoto wachanga.
Mafuriko kuzunguka Mogadishu katika miezi ya karibuni pia na athari ya kusababisha magonjwa yaletayo na maji machafu, imeonya ICRC. Mafuriko yanachukua rasilimali zaidi za mfumo wa afya wa Somalia ambao ni dhaifu na kuongezea wasiwasi kwa kina mama kama Mustaf. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Khadija Riami kwa taarifa hiyo kutoka Silver Spring, Maryland. Na bila shaka Somalia itatatua tatizo hilo la kina mama wajawazito ili waweze kufika katika hospitali licha ya kwamba kuna janga la COVID-19. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki siku ya leo kukuletea matangazo haya na kusii, basi kesho nayo ni siku, usiache kutuangalia, ambapo mwenzangu BMJ Muriithi anajiandaa kweli kweli kukuletea ile makala ya teknolojia na biashara. Tukutane tena kesho katika matangazo mengine. Shukran sana.